Tuendelee kuisemea Tanzania, tusiisahau Tanzania. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeahidi ifikapo 2025 tuwe na watalii milioni 5 kutoka milioni 1.5 mpaka kufikia milioni 5. Lakini pia kwenye upande wa mapato tunapaswa kutoka mapato ya dola za Kimarekani bilioni 2 mpaka bilioni 6. Fedha hizi hazitaweza kupatikana kama hatujaweka mkakati mahususi. Na mikakati hii ni pamoja na kutumia majukwaa haya kutafuta mbinu mbalimbali kufikia lengo ambalo tumeliweka. Kama ambavyo mmesikia, Mheshimiwa Rais ameandaa filamu ambayo itaenda kuonyeshwa Amerika. Jamani, tumpongeze Mheshimiwa Rais. Ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya na ambacho kitaenda kuleta historia mpya kwa Tanzania. Na tunafikiria sasa ni wakati wa kuandaa mazingira ya kuwapokea hawa wageni watakaokuja. Wawekezaji wote wa Tanzania hata walioko nje ya nchi waje kuwekeza kwenye maeneo yetu ambapo kuna vivutio vyetu. Na hili ni mwahidi Mheshimiwa Rais kwamba wizara italisimamia kwa ukaribu zaidi kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri kwa wawekezaji ili waweze kuja kuwekeza katika maeneo hayo, ili watalii wanapokuja sasa waweze kuja kuona kile tunachokisema, wafurahie na baadaye waendelee kutuletea na watalii wengine. Vile vile ninataka kuitangazia Dar es Salaam na Pwani kwamba kati ya maeneo yote yaliyoko hapa Tanzania, Dar es Salaam ni lango la watalii. Lakini niwakumbushe kwamba lango hili hatulitumii vizuri. Sasa niwaombe Watanzania, wana Dar es Salaam, wana Pwani, mgeni yoyote anapoingia kwetu, kabla ya kutoka awe angalau ameona kivutio chochote. Yeyote atakayekutana na mgeni aiongelee Tanzania. Na mimi niwaombe wasafirishaji wote, na nitaomba nije nikae nao, tuzungumze, tupange mkakati wa namna ambayo itafaa kwa hawa wageni wanapopokelewa, wapewe nini, waambiwe nini kuhusu Tanzania.
Naibu Waziri, ni kuombe sana, vijana hawa ndio watatusaidia kufikia malengo yetu. Vijana wako wengi, ni jeshi kubwa, wana weledi mkubwa, wana utaalamu. Tuone jinsi gani tunaweza kuwa engage na wao wakapata faida kupitia sekta hii ya utalii.